Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. ويقول صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni tena kwa mara nyingine hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi bora vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, mada yetu iliyokuwa hewani inazungumzia umuhimu wa wakati na afya njema. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kauli mbiu aliyoitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza mwanadamu, iktanim khamsan qabla khamsin, yachukulie faida mambo matano kabla mambo matano mengine bado hajakufikia. Huu ni umuhimu wa wakati. Iktanim khamsan qabla khams, yachukulie faida mambo matano kabla mambo matano mengine bado hayajakufikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia vile kwa mlango wa nasaha, kwa njia ya wahi, kwa sababu kama tunavyojua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi ya nafsi yake, ila utamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya wahi. Kwa hiyo akatoa nasaha yake juu ya umma kwa miongozo ya sheria aliyopewa ni Allah tabaraka wa taala, kwa kutumia wakati, afya njema, yale kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala yanamridhisha, kama alivyoambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amrin fattabi'ha, kisha tukakujaalia ewe Muhammad juu ya miongozo, ifuate na utaratibu ifuate, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate mapenzi ya wale ambao hawajui kitu, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, wao hawawezi kukukinga na adhabu ya Allah tabaraka wa taala na kitu chochote. Na kwa sababu hii ndugu zangu katika imani, na kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kazi yake ya kufikisha ujumbe, imemlazimu kufikisha ujumbe huu kwa umma wake pale alipoambiwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe mtume fikisha yale ambayo yameshushwa kutoka kwa Allah au umeshushiwa wewe kutoka kwa Allah kwa njia ya wahi. Fa in lam taf'al, na usipofanya, fama ballaghta risalatahu, itakuwa bado hujafikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakulinda na shari za watu. Kwa hali hii sasa ilimlazimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kusimama kidete, kusimama vizuri, kufikisha ujumbe kwa masahaba, na masahaba wakaufikisha kwa tabi'i, na mpaka ukatufikia sisi ndugu zangu katika imani ujumbe huo Aliuzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza, iktanim khamsan qabla khams, yachukulie faida mambo matano kabla mambo matano mengine hayajakufikia. Moja au la kwanza, Bwana Mtume akasema kwamba shababaka kabla haramika, ujana wako kabla uzee haujakufikia. Na yote haya yanakwenda na vitu viwili, afya njema na wakati. Huu ni wakati, ndugu zangu katika imani, umuhimu wa wakati. Shababaka kabla haramika, ujana wako uchukulie faida kabla hujafikia uzee. Wasiataka kabla sakamika, na afya yako njema kabla Allah hajakupa mtihani wa kuwa wewe ni mgonjwa. Wa ghinaka kabla fakrika, na kuwa wewe Allah amekutajirisha kabla hajauondoa utajiri akakupa umasikini. Wa faraghaka kabla shughulika, na wakati ambao wewe ni faragha, ushamaliza kazi zako, huna kazi nyingine, uchukulie faida wakati ule kabla wewe hujashughulishwa, ndugu zangu katika imani. Wa ayataka kabla mautika, na uhai wako kabla wewe hujaondoka ulimwenguni, ndugu zangu katika imani. Haya mambo matano ndio ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupa wasia sisi umma wake. Kwa nini? Ili tuweze kujikinga na ghadhabu za Allah, ili tuweze kuwa mbali na machukivu ya Allah, ili tuwe karibu na rehema za Allah. Ndugu zangu katika imani, leo kama Muislamu unaweza ukampitia wakati anaisikia adhana, anaisikia iqama, anaisikia amin, lakini wallahi anashindwa kuja kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Afya njema imempita hivi hivi, wakati umempitia hivi hivi, anashindwa yeye kutumia akili yake aliyopewa ni Allah tabaraka wa taala, kwamba mimi aliyenipa nguvu hizi, aliyenipa macho haya, aliyenipa miguu hii, aliyenipa mimi nguvu nilizokuwa nazo, hakuna mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na inakuwa mwanadamu yeye anashindwa kukadiria neema hizo akazitumia kwenye maridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wanachuoni tuambia, fa'atha al-islamu ala ightinami fursa, Uislamu ukatilia nguvu kuchukua faida, fursatul faragha fil ayatin, hii nafasi ya ambayo mtu yeye hana kazi kuichukulia faida, kabla urudi ma yushghilu min haramin, kabla hajajia yale ambayo yatamshughulisha uzee ukimfikia, ndugu zangu katika imani. Wa maradhun wa fakrun, na kupatwa ni maradhi au masikini. Falghalibun, lakini kwa ghalib na kawaida, anna hadhihi al-umur tulhi al-insani wa tamna'uhu min al-istifadati min awqatiha, ugonjwa, uzee, umasikini, huu hivi ni vitu ambavyo vinamzuia mwanadamu asiweze kuchukua faida kwa wakati wake, ndugu zangu katika imani, wakati asiweze kuchukulia faida. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ni wajibu juu yako, ni muhimu juu yako, na ni muhimu juu yangu mimi kuweza kukaa chini ukafikiria neema ulizopewa ni Allah tabaraka wa taala, ukazitumia kama vile inavyotakiwa, ukazielekeza vile vile inavyotakiwa, ukatumia afya yako njema kwa ajili ya Allah, ukautumia wakati wako kwa ajili ya Allah bila kuweza kupoteza nafasi hizo, alafu ikawa ni hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wa mimma yadullu ala ahamiyati alwaqti fi ayati almuslim, na moja yale ambayo yanajulisha umuhimu wa wakati kwa Muislamu, waqtinamuhu fursatul istizada min at-ta'am, pia fursatul istizadatu min al-ilmi an-nafi'. Na moja yanayotulia umuhimu ya wakati ni mtu kuchukua faida, kuitumia nafasi ya Muislamu kuzidisha elimu ambayo annafi'i, yenye kuleta manfaa, wal amalu salih, na amali zilizokuwa njema. Haya yote yanatilia umuhimu wa wakati. Muislamu anatakiwa wakati wake yeye atumie vizuri, Ndugu zangu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu hii ni moja ya sababu itakayomfanya yeye kutumia wakati vizuri kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wal istifadatu minhu hatta fi as'abil mawaqifi, na pia inatakiwa wakati autumie vizuri mpaka ikiwa pia ni sehemu ambayo ina tabu au wakati ambao pia una tabu, lakini asiwache vivi, autumie kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu katika imani, na hii ni kama ilivyokuja hadithi ya Anas ibn Malik alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, in qamati saa, kiyama kikiwa tayari kimeshasimama, wa biyadi ahadikum fasila, na kwenye mkono wa mmoja wenu ana jembe au ana shoka, fa in istataa alla taquma saa, lakini akiweza kabla kiyama bado hakija kuwa sawasawa, fa in istataa alla taquma hatta yaghrisaha, lakini akiweza kwamba kiyama kabla hakijasimama au hakijafika ana uwezo wa kulima, falyafal, hii afanye. Ndugu zangu katika imani, hii inatupelekea umuhimu wa wakati. Anas ibn Malik anasema alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, in qamati saa, dalili za kiyama zikiwa zimeonyesha tayari, wa biyadi ahadikum fasila, na kwenye mkono wa mmoja wenu anayo chombo cha kuweza kulimia kama vile shoka au jembe analo, fa in istataa alla takuma saa hatta fa in istataa alla takuma hatta yaghrisaha, lakini akiweza kwamba anao muda kwamba anaweza akalima kabla kiyama hakijafika sawa sawa, Bwana Mtume anasema faliyafal, basi mtu huyu afanye, alime. Hii yote ni kutilia umuhimu wa nini? Ni kutilia umuhimu wa wakati. Maana wakati usiuache wewe ukakupita hivi hivi, ndugu yangu katika imani. Ni hasara, tena ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani. Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye ni mwanachuoni anatuambia waqtul insani huwa umruhu fil hakika, wakati kwa mwanadamu ndiyo umri wake kwa ukweli kabisa, ndugu zangu katika imani. Huu ni mwanachuoni mkubwa anatuambia wa huwa madatu ayatihi al-abadiyya, huu wakati ndiyo chombo cha maisha yake ya milele, fi naimi almuqim, ima ikawa kwa huu wakati ikawa akapata yeye neema ya milele moja kwa moja, wa madatu maishatihi lanka, na ni sababu pia vile vile ya kuwa wakati akiutumia vibaya ikawa ni kitu cha maisha yake ya tabu, ndugu zangu katika iman, fil adhabil alim, kwa adhabu iliyokuwa kali. Wa huwa yamurru marra saab, na tujue kwamba wakati unapita kwa haraka sana kama vile anavyopita mawingu, ndugu zangu katika imani. Ibn al-Qayyim mwanachuoni anatuambia kwamba wal-umru waqtul insan, wakati kwa mwanadamu ule wakati wake ule, huwa umruhu fil hakika, ndiyo umri wake. Wama wa huwa mahdatun ayat, na ni mada, ni kitu cha maisha yake, al-abadiyya fi naimi al-muqim, maisha ya milele katika neema ya milele, ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu wakati atakapotumia vizuri itakuwa ni sababu ya kupata nyumba ya milele, ndugu zangu katika imani. Watazamaji wa Africa TV, tunapata mapumziko kidogo, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Usiwe mbali na Africa TV. Alhamdulillahi alqail wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea kwenye kipindi chetu. Allah anasema haitakikani kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke anapohukumu Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu ana rai au ana maoni juu ya maamuzi ya Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kumwasi Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika amepotea kupotea kuliko wazi. Ndugu zangu katika imani, Bado tunazungumzia umuhimu wa wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotolia umuhimu, inqamati saa, anasema dalili za kiyama ikiwa tayari zishaonyesha, wa biyadi ahadikum fasila, na kwenye mkono wa mmoja wenu analo jembe au anayo zana ya kulimia, fa in istataa, lakini akiweza, alla taquman hatta yaghrisaha, hakiwezi kufika kiyama mpaka yeye alime, falyafal, basi yeye na afanye. Hii yote ni kutilia umuhimu ndugu zangu katika imani, katika nini? Katika wakati. Ni kwamba usije ukapita hivi hivi. Na Ibnul Qayyim pale aliposema kwamba umrul insan, kwamba umri wa mwanadamu huwa waktu, ni ule wakati wake, ule wakati ndio umri wa mwanadamu. Kwa hiyo wahuwa madatun ayatihi alabadiyya, inaweza kuwa kwa huo wakati wake na umri wake ikawa ndiyo maisha yake ya milele katika neema ya milele, wa madatun maishatihi lanka, au ikawa ni sababu ya kupata maisha yenye dhiki mbele ya Allah, fil adhabil alim, katika adhabu iliyokuwa kali. Nayo nini? Ni kwamba ukitumia afya yako njema na wakati wako vizuri, basi ni moja kwa moja wewe utakuwa na maisha mazuri. Lakini ukitumia afya yako vibaya na wakati wako vibaya, utakuwa na maisha ambayo sio mazuri mbele ya Allah tabaraka taala. Anatuambia vile vile, fama kana min waqti llahi wa billahi fahuwa ayatu wa umru wa ghairu dhalika laysa masuban min ayatihi. Na pia vile vile ndugu zangu wa imani, kwa kweli kabisa tunaona umuhimu wa wakati sehemu mbalimbali na umuhimu wa afya njema ndugu zangu katika imani. Na pia tunaona huku wanachuoni wanatuambia, walamma kana tisiatu wal afya, wakati ulipokuwa afya njema ni kitu muhimu, min ajali ni'amillahi ala abdihi, ni moja ya neema kubwa kabisa kwa mja wake, wa ajzalu atayahu, na ni moja ya zawadi kubwa, wa awfar min'ahi, na ni cheo kubwa au kitu chenye thamani kabisa, bali la afiyatul mutlaqa, bali afya njema kwa uhakika, ajallu ni'ami ala al-itlaq, ni neema kubwa ndugu zangu katika imani, tena neema kubwa, wala si kitu cha kufanya mchezo kama tunavyofanya mchezo sisi. Mtu amepewa afya njema alafu anashindwa yeye kuitumia afya njema wakati wa uzima wake, mpaka Mwenyezi Mungu anapompa mitihani ya kuwa yeye ni mgonjwa, ndiyo anataka arudi kwa Allah wakati uwezo yeye hana tena. Ndugu zangu katika imani, hii ni hasara. Mwanadamu unatakiwa lazima ufikirie urudi kwa Allah, ndugu yangu katika imani, kwa sababu kila utakavyoishi wewe utarudi tu, ndugu yangu katika imani. Kuna mwanachuoni mmoja anatuambia, walwaqtu anfasu ma unita biifdhihi, walwaqtu anfasu ma unita biifdhihi, wakati ni pumzi ambayo ile uliyopewa wewe kuihifadhi na kuheshimu ni Allah tabaraka wa taala, lakini wa urahu ashala ma alaika yadhi'u, lakini ninakuona wewe, naiona hiyo pumzi ni kitu chepesi kabisa ambacho wewe unakipoteza hivi hivi, ndugu yangu katika imani. Angalia sasa, anakuzungumzia mwana wa chuoni huyu kuambia hivyo, na ni umuhimu. Walwaqtu anfasu ma unita biifdhihi, pumzi ni kitu ambacho umepewa wewe ukilinde, ukiheshimu, ukihifadhi. Wa urahu ashala ma alaika yadhi'u, lakini naona ni kitu chepesi kabisa ambacho wewe unapoteza hivi hivi, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo wakati ndugu yangu katika imani, wakati ni kitu bora ambacho umepewa wewe na mimi tukiheshimu, lakini anaona kwamba wewe na mimi wakati tunaopoteza bure, pumzi ya Allah tunaipoteza bure, hatuitumii kwenye anayomridhisha Allah, hatufanyi yale ambayo Allah yanamridhisha. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Na hapa ndio maana akasema mwanachuoni huyu alivyosema, anna si'ata ajallu ni'amin ala al-itlaq, kwamba afya njema ni neema ya kubwa kabisa kwa uhakika. Fa akikun liman ruzika afdal min tawfikin, na ama kwa uhakika ambaye amepewa nafasi hiyo kwa taufiki ya Allah, Muraatiha wa hifdhiha, lazima afya njema uichunge na uhifadhi na uilinde na yale ambayo amma yudaduha, na yale ambayo yatakuwa ni yenye kuipoteza afya njema. Lakini sisi afya njema tunayopewa hatuilindi na yale ambayo yanaharibu afya njema. Kuna yale ambayo yanaharibu afya njema mengi ndio ambayo tunaendea sisi, ndugu zangu katika imani. Niyo ni ukweli kabisa. Nayo wakati mwingine unaweza kuona afya njema mtu anayepeleka kwenye ulevi, afya njema mtu anayepeleka kwenye maasi ya mengine, anayepeleka anashindwa yeye, ndugu yangu katika imani, kuilinda afya yake na kuilinda nafsi yake na yale ambayo yanaharibu utaratibu ambayo Allah tabaraka wa taala yeye ameutaka mwanadamu aufanye au kuilinda nafsi, ndugu yangu katika imani. Hii ndio kweli ndugu zangu. Kwa hiyo inatakiwa lazima sisi tuangalie kiasi kikubwa sana ndugu zangu. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia ukweli kabisa kumwambia ami yake Abbas, ya Abbas, ewe Abbas, ya Abbas, ya amma Rasulillah, ewe Abbas, ewe ami ya Mtume, salillaha alafiya fi dunya wal akhirah, muombe Allah tabaraka wa taala afya njema hapo ulimwenguni na kesho akhira. Hii ni kweli, ni kuona umuhimu ndugu zangu wa kitu hiki ndugu zangu katika imani. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawma al-qiyamati minan na'im, kitu cha kwanza kabisa atakachoulizwa mwanadamu siku ya Kiyama katika moja ya neema za Allah tabaraka wa taala, an yuqala lahu, ataambiwa mwanadamu huyu, alam nusia laka jismaka, hivi hatukukupa afya njema kwenye mwili wako, wanurawika minal ma'il barid, na ikawa ni mwenye kuburudika na kuwapata maji baridi ambayo yanakuondoa kiu, yanakuridhisha unapoyanywa, yanakuliwaza, unapata raha. Hii yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyosema, kama alivyotuambia wanachuoni, kala baadhi salafin thumma la tusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama katika neema mlizopewa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanachuoni wametuambia kwamba neematu siha ni neema ya afya njema, wa neematul waqt, na neema ya wakati. Kwa hiyo ni lazima ndugu yangu katika imani, kama Muislamu kiukweli kabisa, ni lazima urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo msingi bora, ndiyo kitu bora, ndiyo jambo bora, ndiyo kitu ambacho kitaleta mafanikio kwako wewe na mbele ya Allah tabaraka wa taala, na utakuwa wewe ni mmoja wa kuokoka na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwani Bwana Mtume Abu Bakar Siddiq khalifa kwanza huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume akisema, sallallahu alyaqina walmuafat, muombe Allah akupe yaqini na msamaha na afya njema. Fama utiya ahadun ba'da alyaqin, hajapewapo mwanadamu baada ya yaqinin khairun min alafiya, jambo jema au jambo bora kuliko kupewa afya njema na muwafaka ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii tunaona umuhimu wa afya njema ndugu zangu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu nyingi ndugu zangu katika imani hii amezungumzia sehemu mbalimbali aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-si'atu wal faragh. Hii tunaona ndugu zangu katika imani, lazima mwanadamu yeye awe ni mwenye umuhimu na ni mwenye kuangalia wakati wake, afya yake, aimalize kwa yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile akasema as-si'atu liman ittaka khairun min al-ghina, afya njema mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala ni bora kuliko utajiri. Wa tibu nafsi min naim, na pia afya njema ni moja ya neema mwanadamu anazotakiwa yeye azikumbuke. Lazima mwanadamu azikumbuke kwamba Allah amempa afya njema, hii ni neema kubwa. Amempa wakati faragha, hii ni neema. Ni lazima akumbuke hivyo, na kama hakukumbuka hivyo basi bado yeye hajakuwa, itakuwa ameingia kwenye maneno ya Allah, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu wenye kushukuru neema zangu.
Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni tena Africa TV kwa kupata vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.